Habari za wanaume asubuhi mpaka jioni, habari za mapenzi asubuhi mpaka jioni, kazi kumwonyesha mapenzi tu mapenzi asubuhi, hamna albamu nyingine mpaka jioni. Na ndio maana wanasema hata ukiolewa lazima uwaze kama mwanamke uliolewa, sio umeolewa unawaza kama binti ambaye hujaolewa. Mabinti wanapanga kuvaa vimini na wanapanga kuvaa vimini wakati ushaolewa. Lazima ubadilishe, kwa sababu wewe ni kitu kingine. Wewe sio single tena. Mabinti wanawaza kuweka hereni tano tano masikioni, na wewe umeolewa unawaza kuweka tano tano masikioni. Ushaolewa. Lazima uwaze kama mtu uliyeolewa. Haleluya. Wewe ulishanyonyesha maziwa yako kama yangu hapa yamerefuka, lakini binti mwingine maziwa yake yamesimama, naona nataka eti yasimame. Una kazi kutafuta kasindilia mpaka maziwa kuta yanachomokea hapa na inatoka juu, maziwa yake yako. Lazima uwaze kama mtu uliyeolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauko kwenye hicho kiwango tena. Bwana Yesu asifiwe. Binti anawaza akitoka hapo akale chipsi. Wewe lazima ukanunue dona, maana una familia. So you have to change the way of thinking. Amen. Amen. Mabinti wanawaza akienda mjini atarudi na muda anaotaka. Na wewe unataka urudi hivyo hivyo. Ukirudi unakula steak. Fimbo. Kula fimbo. Kwani unahitaji kuwajua umeolewa. Amen. Amen. Una kipindi hujaolewa ulikuwa unapaka wanja mpaka masikioni, mpaka unataka kukutana huko. Unasema hii ndio sina mume. Sasa umeolewa, wanja wa mpaka huku sina mume, wani wakati tayari uko ndani. Uishie hapa. Amen. You have to change. Kwa lazima ujue, kwa sababu wewe unapokuwa mfalme kuna vitu utaendelea kuvifanya, vingine utavifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine ulipokuwa single uliamka saa 4, leo na mume na mke, leo lazima uamke saa 12, maana kuna mtoto anahitaji kwenda shule.